Thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Leo tuko Busende Primary hapa na kuna timu fulani hapa ambayo imekuwa ikifanya mazoezi. So I will be talking to them kapate kujua wamekuwa wakitrain for how long na maybe ni games gani ambazo wao wameshinda December last year, now that tunajua kwamba kulikuwa na games mingi sana, and maybe do they have any game ambayo itakuwa inakuja very soon. So first of all, ujiintroduce, unaitwa nani na wewe nani kwa hii team?
Mimi naitwa Nixon Haseke, mimi ndio coach wa hii timu. Hii timu inaitwa Riverside FC. Riverside FC ilianza 2020 wakati wa corona. Ilianza vijana walikuwa wanacheza tu geri, lakini wakuja wakatoka. Tukacheza sub county mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu tuka qualify kwenda county. So last year tumecheza county league, tulikuwa number 5. This time bado tunacheza county league. So venye tuko hivi ni preparation tu ya ligi. Tuko na league match kesho. Nacheza hapa Busende Primary.
So kama coach, unaona kwamba kesho zile timu ama ile timu ambayo mtakuwa mnakutana nayo, are you prepared kuitackle na maybe mtashinda?
Game sahii watu wase wametrain, pia tumepiga signing, tuko na wachezaji hapa ku tofauti na last season. So hii mwaka tumeamua tunataka kwenda regional next season. So that's why tumepiga hizi nini na tuko sure juu tumekuwa na hizi timu hapa. Tunajua ni timu gani ngumu, timu gani tutaitackle aje, tumecheza nao, tunawajua.
Ni njia gani ambayo mnatumia nyinyi kama timu kuhakikisha kwamba mnapata players ambao wanaweza fanya timu iende to another level?
Players ni tunaangalia tu vijana mtaani hapa wenye wako willing wako na talanta na wako willing kutrain kukaa under a coach, juu si watu wengi huku mtaani kupata player mwenye anakaa chini ya coach. Maplayer wengi wanataka ile boli, wanaamka kwa nyumba, wanakuja wanacheza, wanarudi hivyo. So hivyo ndio sisi tumetafuta. Kuna yani ni seriousness ya player inamfanya kuje kutafuta hii timu. Hii timu si tushaji market. So ni maplayers wanatutafuta. Juu tumecheza first time tunacheza county lakini tumekuwa number 5.
So maybe ni challenges gani ambazo nyinyi kama timu mna face haswa?
Challenges ni mingi. Unajua grassroots football iko na challenge mingi. Unaona kama hapa utapata ni we man, one man, we ndio unashughulikia kila kitu. Utafute resources kwa team, we bado ndio coach, we bado ndio team manager, ujue venye team itaenda game, venye watarudi, kila player akuwe safe. So challenge hiyo ndio challenge kubwa sana, mambo ya resources hapa chini.
Na maybe as a team ni kitu kipi ambacho nyinyi mnaweza taka kufanyiwa?
Vitu ni mingi hasa kwa team juu ukiangalia venye tuko hata ball tuko nazo, tunataka resources hapa chini. Hatuna facility, hatuna. Ukiangalia tu vizuri team tunang'ang'ana, lakini tujafika ile venye nafaa tukue juu vitu kama bibs, unaona wazee wana train jezi zao kutoka nyumbani. Boots pia unapata wengine hawana boot nini, watu wanacheza mguu tupu. So hizo ndio vitu mingi challenges zetu za hapa kwa kiwanja hasa sasa ni hizo facility. Juu hapo ukiangalia vijana wengi wao wameanza kucheza hii ball wakiwa wakubwa. Kumaanisha nataka ukue kila mtu akuwe na ball. Ndio wanaweza tafuta hiyo ball work nini nini touches za ball kwa grao. Lakini unapata ball ni mbili tatu, juu ni wewe mwenyewe unajitafutia, bado utafutie team hivyo.
Do you think kwamba viongozi wetu wa hili eneo ama Busia County wote, do you think kwamba wamesupport football ama games ama talent za vijana jinsi ambavyo inastahili?
Ah, bado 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 mbali. Busia tuko mbali sana kitalanta, tuko mbali sana. Ukiangalia tu hata football venye tuko, hata juzi we mwenyewe kama ulikuwa kwa news umesikia kuna mmoja hapa officials wa county alikula timu ya pesa ya wachezaji. Sasa kama unakatalia pesa ya vijana, kumaanisha huwezi fanya mtu agrow.
Okay. Sawa, labda nitaongea tu na one of the players hapa hivi. First of all, ujiintroduce kwa majina, unaitwa nani? Umekuwa kwa timu for how long na maybe hii timu imekusaidia namna gani wewe individual as a player?
Kwa majina naitwa Brian Masiga, nacheza kama center back. Nilijoin hapo mwaka 2020 tukianza sub branch. Tuling'ang'ana most of the time tulikuwa tunapigwa but hatukukosa cha kufanya. Tulijikaza tu, tulitia bidii na tukajikaza. Na kwa sasa pia najivunia kwa kucheza county. Watu wengi wanajaribu lakini kwa kujikaza kwangu kuanzia sub branch nilijiunga na nilifurahia sana. Hata kwa sasa nacheza mpira poa na pia nafurahia sana kuwa na coach wangu Mr. Nick. Namshukuru sana, nazidi kuwa nayo damu.
Thank you. Wa mwisho kabisa, okay.
Na kitu moja, kitu moja kama tujamaliza, kuna kitu moja nilikuwa nimesahau kusema, maybe inafaa ujue, sisi Riverside hatuko tu hapa juu ya ball peke yake, tuko na vitu mingi tunafanya. Tuko na vijana wadogo wenye tunatrainisha, tunawatafutia mashule, wanaenda under scholarship, hiyo pia inafanyika hapa. Alafu pia hao wakubwa wenye maliza form 4 tunawatafutia kama ni TVET nini, tunawapeleka huko, tunaongea nao, wanakuwa under scholarship. Tuko hapa na maplayer wenye wako under scholarship hapa Mrende TTI wako hapa wanafaa, wako huko wanasoma. Hiyo ndio mojawapo ya vitu tunafanya hapa. Hata tuko na girls team. Sasa hivi tuko na wasichana wetu wawili wamechukuliwa, wameenda under scholarship. Kuna mmoja ako Nyakach, kuna mwingine alienda West Pokot. Hao wote hakuna chenye mzazi analipa, ni kumtafutia tu vitu zake hizo za pocket money, abuy hiyo sanduku peke yake, hata uniform, kila kitu anapewa huko.
Okay. Labda jina na maybe timu hii imekusaidia namna gani? Umekuwa hapa for how long?
Kwa majina ni Gift Haseke, kama captain Riverside. Nimekuwa hapa hivi tangu tuanze ya 2020 mpaka saa hii kama nahodha. Nadhani kwa hapa hivi ndugu zangu wa player wananimotivate na tunasaidiana kumotivate each other so that to grow. Football is about game of mistakes. Penye nakosea tunacorrectiana, penye wanakosea tunafunzana. Hakuna mtu perfect, na imenisaidia pia. Niliweza kupata last time kuitwa na county, kisha games ilikuwa through Riverside FC Lin Market, nikapata platform ya kuenda kule, ilikuwa wapi? Homa Bay, yeah, last year. So this time tena natarajia kuitwa kwenye kikosi cha county ku represent Busia County.
Thank you so much for your time. This is Masiga TV Riverside team, na umesikia kwenye timu ilitoka, na pia kama kuna uwezo ambao wanaweza pata vitu fulani kwenye timu itawaboost sana. This is Masiga TV. Till next time, peace out.